Pata ugeni wa mwakilishi wa Benki ya Dunia hapa Tanzania, Bwana Nathan Beretta, ambaye amekuja kujadiliana na sisi masuala mbalimbali ya nishati, na kwa sababu Benki ya Dunia ni mfadhili wetu mkubwa sana kwenye miradi yetu mbalimbali ukiwemo mradi wetu wa TAZA, na kwa kweli moja ya ajenda iliyomleta ni kutaka tu tuendelee kushirikiana zaidi, lakini kuonyesha shukurani yake na furaha yake kwa serikali ya Tanzania namna tunavyosimamia miradi ya nishati ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia. Na tumefurahishwa kwa kweli na kauli yake kwamba nchi yetu imepiga hatua kubwa ukilinganisha na wengine, lakini amesema kuna fursa nyingi zaidi ambazo kama taifa tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa tunapata nishati zaidi. Na msukumo mkubwa ili tusipate matatizo mengi yajayo ni kuongeza vyanzo vingine vya umeme, hasa nishati jadidifu kama vile upepo na jua, na ni miradi ambayo hapa nchini tunaweza kuiendeleza. Kwa kweli tumewashukuru sana Benki ya Dunia kwa kuliona hilo, na sisi tunalifanyia kazi, lakini tutaendelea kushirikiana kwa miradi mingine inayokuja ya nishati na sekta nyingine ambako Benki ya Dunia ni mfadhili kama serikali yetu ambayo imekuwa na mahusiano mazuri pamoja na Benki ya Dunia. Lakini muhimu kwa kweli, Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akisisitiza mara zote kwamba kila fedha tunayoipata kutoka kwa mfadhili ni lazima ilete thamani kwenye maisha ya Watanzania, na hiki ndicho Bwana Nathan amekieleza. Kwa hiyo wito wangu kwa wenzangu wizarani ni kwamba ni lazima tuendelee kuangalia mbele zaidi kuliko kukaa hapa tukaridhika kwamba hali ni nzuri, lakini kuna kazi ya kufanya mbele. Nawashukuru sana.
It's a real honor and privilege for me to be here today in Dodoma with the World Bank team. I would like to thank His Excellency, the Deputy Prime Minister and the Minister of Energy, Dr. Doto Biteko, and the team here in the ministry, TANESCO and others, to give us this audience to discuss our work that we do with them. My principal reason for visiting Dodoma today and visiting His Excellency is really to recognize the impressive work that has been done in our partnership here in Tanzania, and thank the leadership of Her Excellency President Samia Suluhu Hassan and the Deputy Prime Minister and Minister of Energy for the efforts that have been made to advance the energy agenda in Tanzania. What we've seen particularly this last year in the work of TANESCO is truly impressive. So in summary, I just would like to again congratulate the government for the visionary leadership, but also for their commitment in advancing their commitment to rural energy access for all Tanzanians. And I want to reiterate the World Bank's full commitment to continue to partner with Tanzania on this important agenda. Thank you.